Kama kipindi cha kwanza Simba ilikuwa bora, walijaliwa kutumiliki kati ya uwanja, tukawa tuko na shida ya kukaba, tukabahatika kumaliza kipindi cha kwanza tumeruhusu goli moja. Kwenye kipindi cha pili tukasema tujaribu kubadilisha matokeo. Tulikuwa na midfield holding mmoja, tukasema tubadilishe tuweke wawili tuone hali itakuwaje. Bahati nzuri kipindi tumemweka Yahya Zayd na Mudathir Yahya, walifanya kazi nzuri. Kufanya kazi nzuri katokea tuna create chance nyingi, tukapata goli la kwanza, tuka 1-1, tukapata goli la pili. Sasa kwa bahati mbaya tena mpira wa kona tuna defend vibaya, tunaruhusu wana shoot, tuko na wachezaji 11 kwenye box, goli linaingia, inakuwa sio kitu kizuri kwenye timu. Tuna imani kwenye mechi za kufuatia tutajaribu kukosoa hicho kitu, tutafikia sehemu nzuri. Kipindi Yahya amerudi kwenye timu, sisi kwa sisi kama staff ya timu tumeona kama hali ya kushambulia Yahya Zayd inakuwa sio nzuri. Kwa nini? Fitness level yake sio nzuri. Tunahitaji tu kumtengeneza vizuri ili arudie kwa Yahya Zayd kwenye watu wanafahamu, inabidi aanze nyuma. That's why unaona kama tumemtia na kuwa kama mkabaji sana ili asishambulie muda mrefu. Dube ameumia, anakuwa anawoga. Hana tena uwezo wa kugongana mia kwa mia, hawezi kufanya duo mia kwa mia. That's why tunachukua tunasema tu kutaka tumlinde huyu mtu, inabidi tumwekee mtu ataanza kugongana ili achukue mipira ya mwisho. That's why Dube kama hivi leo anakuja kucheza namba 10 wa timu, tunahitaji Dube arudi kuumia haraka ili tutegemee kama mechi za mbele atafanya kazi nzuri.